Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nilikuwa nataka nizungumze jambo moja tu kuhusu ili zuio la madini ya harafu kwenda nje ya nchi. Mwenyekiti wangu ameongea na mimi nataka nikaze kidogo hapo kwamba sisi wadau hasa wa Tanzania hili jambo tunalipongeza sana na tunaliunga mkono kwa 100%. Mheshimiwa Waziri, sisi tumetembea kwenye nchi za wenzetu, tumeona jinsi ambavyo Tanzanite yetu inawanufaisha watu wa nchi nyingine, huku Watanzania wenzetu hasa vijana wakiteseka mtaani wakitafuta ajira bila mafanikio. Kwa hiyo kipekee kabisa niwashukuru na nimshukuru Mungu kwa kutupa rais ambaye kwa kweli anatatua matatizo ya Tanzania, rais ambaye ana ndoto ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hasa madini ziwanufaishe Watanzania. Kwa hiyo kwa hili Mheshimiwa Waziri tunalipongeza kwa 100% na tunaunga mkono kabisa. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunajua kabisa kwamba jambo ambalo serikali inalifanya, tunaona mtazamo chanya kwamba serikali ina nia ya kurudisha uchumi wa madini ya nchi yetu kwa Watanzania ili wanufaishe Watanzania. Tuliona ile ripoti ya tarehe 12 mwezi wa 10 2015 ya madini. Sisi kama wazalendo kwa kweli tumejisikia vibaya, maana ilieleza kwamba India iliuza madini kwenye soko la dunia dola milioni 350, Kenya dola milioni 150, Tanzania ambao si ndio wazalishaji 35. Kwa hiyo taarifa hii Mheshimiwa Waziri, kwa sisi wa Tanzania ambao tunawapenda pia Watanzania wenzetu, ni taarifa ambayo kwa kweli ni ya kuzalilisha taifa, ya kuzalilisha hata si wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wadogo na sekta nzima ya madini. Kwa hiyo hatukuipokea vizuri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni aibu kubwa. Lakini pia lazima sisi wafanyabiashara na wachimbaji na Watanzania wote tumshukuru Mungu pia kwa kutupa rais ambaye kwanza anatupenda na anatuhurumia, kwa sababu ingekuwa ni nchi nyingine, kwa ripoti hii ingetosha kabisa rais atoe maelekezo kwamba wote wanaoshughulika kwenye hii sekta wapelekwe mahakamani, wahukumiwe kunyongwa hadi kufa, kwa sababu ni taarifa ambayo ni ya kuzalilisha. Maana jichukulie kama we ndio rais, we ndio rais umeenda Marekani, alafu ukae na Obama akuonyeshe hii ripoti kwamba wewe ndio mzalishaji, lakini muuzaji India, Sri Lanka. Ni taarifa ya kuzalilishana hii. Kwa mheshimiwa, sisi tunapongeza na tunaiomba serikali kwa hili itilie mkazo, hata ile 00000 ikatwe hapa nchini ili vijana wapate ajira na Watanzania wenzetu wanufaike. Mheshimiwa Waziri, ni kweli sheria imeelekeza madini yote yakatwe, lakini kama alivyozungumza mwenyekiti, kuna madini mengine mheshimiwa hatuwezi kuyakata kwa haraka. Lakini mimi nikiambiwa nitoe maoni ningesema kwa Tanzanite, kwa vile tunao pekee Tanzania tunaweza kufanya haraka, lakini kwa madini mengine amesema kuna rhodolite, kuna madini ya spessartite na madini mengine ambayo hata nchi za wenzetu jirani wanazo. Kwa mfano rhodolite Mozambiki wanao tena nzuri kuliko ya Tanzania. Na tulizungumza Mheshimiwa Waziri kwamba tukizuia madini kwa haraka ina maana tunafungua soko la Mozambiki. Tukizuia rubi kwa Tanzania tunafungua rubi ya Kongo. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri tuliangalie vizuri, hata ikiwezekana tupewe muda kwa madini mengine.